Nne. Bana, utazimaliza?
Bwana, kutokana na uwezo wangu kuzimaliza siwezi kwa kweli.
Kuimaliza?
Siwezi kumaliza.
Hata hamu ya kula huna.
Kwa kweli ya mwenyewe kula sina kabisa.
Huna hamu ya kula.
Sina hamu ya kula.
Ndugu mwandishi.
Kulingana na ujamaa jeuri zake. Yaani kitu ambacho leo nafarijika, hawa ni ndugu zangu kutoka Morogoro, kama huyu ndugu yangu tulikuwa wote Mji Mpya. Umeelewa vizuri, tulikuwa wote Mji Mpya na ndio maana anaendelea kupata vitu vikubwa. Tumetoka kwa Kichuya, sasa nakuja kwa Ukae mwenzangu Mandonga, huyu Mandonga mtu kazi. Nilikuwa naomba naye akili kwamba Yanga ni duguasha kubwa lililoshindikana hapa Tanzania.
Na alafu jana msikie, jana aliahidi jana huyu atakunya hapa na Mbagala, aliahidi pale. Aliahidi jana atakunya hapa na Mbagala.
Aliahidi haja kubwa.
Aliahidi.
Kwa tunafanyaje sasa?
Kwa mechi ya jana nilikuwa sijaahidi, ila waga mechi za nyuma nilikuwa naahidi, lakini jana sikuahidi.
Jana ukuahidi.
Kwa sababu sikuwa na uhakika kama timu itapelekwa uwanjani. Nilikuwa sina uhakika kama timu itapelekwa uwanjani.
Simba anakunya hapa na Mbagala. Tunataka sisi huyu leo anye.
Bwana, unaweza kuomba samani kama uliahidi. Omba samani.
Inabidi niombe samani kutokana na hali ya mchezo.
Omba samani.
Jamani washabiki wa Yanga, naomba msamaha, mnisamehe.
Kweli hapo ulikuwa unaongea, Karimu anaongea, yani maneno uliyoongea mdomo ndo unao kuponza. Sasa wewe kitakacho kuponza ni mdomo wako. Kwa hiyo sisi lazima sasa tukukubalia kwa sababu wewe una mdomo sana na unamponda sana ndugu yangu, akikueleza vitu vya akili wewe unakataa, unajitoa ufahamu. Kwa hiyo kama unajitoa ufahamu, sasa adhabu yako ili ujifunze siku nyingine usio unaongea vitu ambavyo.
Hebu irudie adhabu hiyo.
Adhabu anatakiwa apate chapati 15, soda 10, supu 5,000.
Madege, omba radhi mzee. Inaweza
Mzee bwana, naomba radhi kwako kwanza, lakini mimi naweza nikasema yote kwa yote ndugu yangu. Haya yote matusi haya nawataka viongozi wangu. Viongozi wangu tuoneni huruma, kama mambo kama haya sisi ndo tunashindwa sasa. Wewe chapati 15.
Tukupunguzie ngapi chapati utakula?
Nipe hata chapati moja.
Hiyo sio huruma, hapana.
Chapati moja inatosha ndugu yangu.
Basi mimi nakupunguzia. Kula chapati 5.
Labda zingine niwapelekee watoto nyumbani.
Kwani wakati unaahidi watoto walikuwepo?
Bwana, nakuomba msamaha ndugu yangu. Nisamehe kwa hilo.
Utakula chapati ngapi?
Chapati 2.
Ongeza.
Kiukweli Yanga bora. Yanga bora kwa sababu naweza nikasema Yanga bora nakubali. Kwa sababu nikisema sio bora hapa napewa adhabu. Maana hii adhabu nitakuwa siwezi. Bora niseme Yanga bora kiukweli. Kwa sasa hivi ukija kuzingatia bwana ndugu Evans kwamba Yanga siwezi. Mara 5 ndugu yangu Masiala. Siwezi.